Hello, habari za muda huu. Pende sana kukaribisha katika trick nyingine ya leo ambapo nitaenda kuelekeza jinsi ya kufahamu imei ya simu yako. Hii itakusaidia sana pale ambapo umeibiwa simu au umepoteza simu na ukagundua simu yako ina nyaraka nyingi za msingi ambazo ni za private. Hivyo nitakuelekeza jinsi ya unaweza ukajua jinsi simu yako ilipo, au kama kuna mtu ameichukua uweze kuijua ilipo na kuweza kuifuatilia mpaka kuipata. Sasa kuna watu wengine unakuta ameibiwa simu alafu anakutolea taarifa kama nimeibiwa simu, nawezaje kuipata simu yangu au kujua sehemu ilipo. Na kama hujui imei au kama ulinunua ukapewa box ile inakuwa lina imei ya simu ukapoteza, inakuwa vigumu sana kufanikisha zoezi hilo. Sasa na waalati kuwa kama unajua una simu yako hakikisha unahifadhi imei ya simu, kwa sababu imei ya simu ndiyo address yenyewe ya simu, yani ndiyo anwani ya simu. Hivyo kama ufahamu na umeishapoteza simu, itakuwa vigumu sana kuipata. Hata ukienda kutoa taarifa kituo cha polisi hawatakusaidia chochote. Sasa nakuelekeza jinsi ya kuijua imei yako ya simu na kuihifadhi katika sehemu yote ile, ili kwa baadaye endapo simu yako itakuja kupotea au mtu kaiba, uweze kutumia njia mbadala ya kuweza kufanikisha kupata simu yako au kujua namna ya kufanya. Ukiwa katika simu yako, huo unatumia smartphone, huo unatumia hizi simu za kawaida za button, utakuja kwenye sehemu ya kupigia simu ambayo kila mtu anaifahamu hii hapa ya phone. Utabonyeza nyota reli 06 reli. Baada ya hapo utaona imei yako. Hii hapa ndo imei, hii ndo anwani ya simu ambayo itakusaidia. Ikopi, itunze kwa manufaa yako ya baadaye endapo simu itakuja kupotea au ikaharibika. Sio kuharibika, kupotea au kuibiwa. Utumie hii imei na uweze kupata simu yako. Asante sana.